Siri ya maisha yangu mimi ni babangu, al-abu sirru hayati, na mama yangu ndio kuna chimbuko zote za riziki zangu. Radhi za Allah subhanahu wa ta'ala fi ridhal walidaini zinapatikana kwa sababu ya kuridhiwa kwanza na wazazi wako wawili. Kama huna radhi za wazazi wako, imekula kwako. Tuacheni hivi vitabia vya kutukana wazazi wetu, kuwadhalilisha wazazi wetu. Hivi vitabia si vizuri. Kwa nini mama yako avuke nguo mtaani? Chanzo wewe. Kwa nini baba yako avuke nguo mtaani? Chanzo ni wewe. Mwanadamu amehusiwa kuwakamata vema wazazi wake wawili kimatendo na kimaneno, awafanyie wema wazazi. Kipi wamfanyia katika matendo na kipi wamwambia katika maneno? Allah ametuamrisha huyo anaitwa baba, huyo anaitwa mama, tumng'ang'anie kisawasawa. Watu hawa wawili tusiwatoe chozi kwa kuwapa maneno mabaya, na wala tusiwatoe chozi kwa kuwafanyia mabaya. Wawasaina linsana biwalidayhi. Mwingine anakwambia sasa, hata babangu mwenyewe akiwa mlevi. Baba, Mungu akusema akuweka kaidi, akusema biwalidaihi taqiyi. Mungu asema hivyo kwa au biwalidaihi attaqiyaini. Mungu akusema kwamba kwa wazazi wake wawili wacha Mungu. Alichosema nani? Wazazi wawili. Achilia mbali ni mcha Mungu si mcha Mungu, anasali ama hasali, muda wa kuwa ndiye babako, muda wa kuwa ndiye mamako. Hawa Allah ametuamrisha tuwafanyie kila lililo jema, tuwashike vema. Sasa mimi, wewe na yule ambaye hatukuwa tumeamka katika hili jana na juzi, kwa maana hatukuwafanyia mazuri wazee wetu. Anza leo baada ya kuisikia aya hii kwamba hii si kwamba ni jambo mwanadamu anapewa ateue cha kufanya. Mungu ameshaamua, kaamrisha, wataka ama utaki, mzazi wako mshike vema kwa kumtendea mazuri. Ei, aliyeambiwa ni mwanadamu, sikwambii sasa ukijisifu kwamba we ni mtu wa imani Muislamu, ndio zaidi. Kama mtu mtu tu, hata yule asiyekuwa na dini bado kaamrishwa aishi vema na babake na mamake. Vipi wewe ambaye unajisifu kwamba mimi nina dini? Wewe ndio mimbabi aula. Dini yako ianze kuonekana kwamba ni kwa kiasi gani wawathamini, wawajali, wawapenda, wawaenzi wazazi wako. Nishasema zaidi ya mara zisizo na idadi, janga kubwa linalotutafuna ni mahusiano mabaya na wazazi wetu. Hili ni janga kubwa sana, janga kubwa kweli kweli. Waweza ukamuona kijana anayesoma dini, bali mwingine tunayemwamini kuwa ndiye ustadhi mwenyewe ama shekhe mwenyewe, lakini ni janga kubwa, hana mahusiano mazuri na wazazi wake. Samka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi maarufu kabisa, anasema ridallah fi ridal walidaini wa sakhtullah, na pia inasomwa wa sukhtullah bifathi sini wa dhammi fi sakhti lwalidaini, radhi za Allah fi, ima utaifanya fi hiyo kuwa sababia ama utaifanya kuwa ni dharfiyatun makaniya. Tukifasiri kuwa fi hiyo ni sababia, maana yake ni nini? Ridha Allah, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, fi ridha alwalidaini zinapatikana kwa sababu ya kuridhiwa kwanza na wazazi wako wawili. Kama huna radhi za wazazi wako, imekula kwako. Tumeifanya fi kuwa nini? Sababiyatan.
Kwamba ili uridhi radhi za Allah zapatikana kwa sababu ya kukuridhia kwanza nani? Wazazi wawili. Wewe unahangaika na mkeo, unahangaika na watoto wako, unahangaika nani? Kwanza mzazi. Unamkuta mwanamume mwingine anaswali vizuri tu, anafunga vizuri tu, lakini anamfadhilisha mkewe kulikoni mzazi wake, tena katika jambo ambalo halistahiki kufadhilishwa mkewe. Maanake kuna mahala hapo anapewa kipaumbele nani? Mke. Ni mahala paduchu paduchu paduchu. Wasakhtullah, na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, fi sakhtil walidaini, zinamfika mtu kwa sababu ya kukasirikiwa na nani? Wazazi. Wazazi wakikukasirikia, ujue na Allah naye hakutaki. Haya, ibadili basi, ifanye hiyo fi kuwa ni dharfiyatun makaniya, ndani fi. Radhi za Allah zimo ndani ya radhi za wazazi wawili, yani zile radhi za wazazi wawili zimejenga namna hii. Ukizipekua, ukipenya kwenye radhi za wazazi wako, ukaingia ndani, moja kwa moja unaenda kuzipata radhi za Allah. Maana yake huwezi ukazipata radhi za Allah kama hujaingia katika jengo la kuridhiwa na nani? Wazazi wako. Yani utakavyoifanya hiyo fi iwe sababia dharfia, basi ujue una kila sababu. Wewe unakaa unasema mimi babangu ananitafuta, hata simuelewi ananitaka nini. Babako anakutafuta wewe Rama. Ya subhana, vijana tumeshikwa na nini? Hawa wazee hawa tunawasikia wazee wanasema sema hawa, sikio halizidi kichwa, sikio halizidi kichwa. Sikio ni mtoto, kichwa ni mzazi. Kuwa utakavyokuwa shehe, sharifu, walii, wastadhi, utakavyokuwa mwenyekiti wa serikali, diwani, mbunge, waziri, raisi, vyovyote utakavyokuwa, bado baba atabaki kuwa baba, mama atabaki kuwa mama. Ule ushehe wako, ustadhi wako, ubunge wako, uwaziri wako, basi ionekane kwamba hapakukosa wewe kuchaguliwa kuwa mbunge, kuteuliwa kuwa waziri, wewe mtu timamu. Na moja ya ishara ni mtu timamu umepewa na Mheshimiwa Rais kuwa wewe ni waziri, lakini unajitambua, unamjali, unamheshimu, unamthamini nani? Alafu sisi tunakupa wewe uimamu. Maana yake unatutoa akili nyie, wewe humnanipaje mie uimamu? Wewe mwenyewe una mahusiano mazuri na babako, wewe utatupeleka kwa Mungu? Wewe hufai kupewa hata uadhini. Na kwa kujitakia kheri watu, mkimgundua kwamba kuna mtu haelewani na wazazi wake, hata uadhini msimpe, hata uadhini. Na kama mulimpa, msimamishe mpaka arudi kwa wazazi wake. Mnanielewa nyie? Mtu anagombana na babake na mamake, sio kusema adhana, hata kile kisanduku cha sadaka kama cha kaelewane kwanza na babako, kaelewane kwanza na mamako. Mtu kasimama barazani namwambia mamake, huu uchawi wako huko huko nitakukomesha. Wewe unataka kumkomesha mamako, alafu ndio tuswalishe sisi? Toka. Kwa nini? Wewe hujaridhiwa. Kiasu aks. Katika sharia tuna kitu kinaitwa nini? Kiasu aks. Hivi kama mtu hajaridhiwa na Allah, tafsiri yake mtu huyo kafanyaje? Kalaaniwa na Allah. Alafu sisi tukupe uimamu, wewe umelaaniwa? Tuamkeni vijana wenzangu, hiki kibri cha elimu kinatutoa katika mstari. Baba, mama, ya subhana, fa aina tadhhabun, In huwa illa dhikrun lilalamin liman shaa minkum an yastaqim wama tashauna illa an yashaa Allah illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Fa aina tadhhabun, wapi mnaenda? Wewe ustadhi unaenda wapi? We imamu unaenda wapi? Unakokwenda siko, unapoyota, unatokomea. Unaona unaswali, unamtafuta Allah, lakini humtaki babako na mamako. Jamani, hiki ndio kitabu cha Allah, liman shaa minkum an yastaqim. Kitabu hiki kinamsaidia yule ambaye aliyeteua na kutaka miongoni mwenu kukaa katika mstari ulionyooka, akisikilize kitabu cha mwambia nini. Leo kitabu kinakwambiaje? Wawasaina linsana biwalidaihi. Mungu kaacha, tumemuhusia kila mwanadamu. Tumesema alwasiyatu huna bimaana le al-amr, ay wawasaina wa amarna al-insana, tumemuamrisha kila mwanadamu biwalidaihi, baul mulasaka, kuambatana, kuwakumbatia vyema wazazi wake wawili, kwa maana kuwafanyia kila lililo zuri na kuacha kuwafanyia kila lililo baya, sawa lilikuwa la kivitendo ama lilikuwa la kimaneno. Yule muhindi wa Rufiji akatoa mabasi kipindi kile miaka ya 80 yanakwenda kwetu Rufiji. Mabasi yake aliyaita Baba ni Baba. Aliita nini? Wakati mwingine kijana kibri kashakuwa dokta, anatembea na koti lake jeupe lile kama anauza nyama, alafu kuna vitu kaweka begani, vingine masikioni. Kwa hiyo akiangalia babake anashinda shinda nyumbani tu, anatoa funza. We mzee nini wewe? He! Mzee akiamua kupinda kwa maana kukupindia wewe, akatoa chozi lake mbele ya Allah, Allah chozi lake analipokea, utaharibikiwa. Chozi la baba, chozi la mama akilitoa kwa Allah, unamdharau, utaharibikiwa. Wenyewe wanasema al-abu sirru hayati wal ummu asraru rizqi. Al-abu sirru hayati, babangu mimi ndiyo siri ya maisha yangu. Siri ya maisha yangu mimi ni babangu. Al-abu sirru hayati wal ummu asraru, sio siri, wal ummu asraru arzaki, na mama yangu ndiyo kuna chimbuko zote za riziki zangu. Kwa nini? Angalia ulipokuwa nutfa mpaka ulipopuliziwa roho ukiwa tumboni, ulikuwa unakula hauli? Nakuulizeni, upo tumboni kwa mama ulikuwa unakula hauli? Ulikuwa unakula kupitia nani? Wal ummu asraru arzaki. Nilikuwa tumboni, nilikuwa nakula na kunywa. Al-abu sirru hayati wal ummu asraru arzaki. Hivyo unavyomuona hana suti nzuri kama yako, hana remba zuri kama lako, lakini huyo ndiyo mpango mzima kwako.
Angalia kule Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine asema, ammu rajuli sinu abihi, ami yake mtu, ammu rajuli, hadithi ya Bwana Mtume sahihi, ammu rajuli, ami yake mtu, kwa maana baba mkubwa, baba mdogo, si ndio ami eh? Ami yake mtu sinu abi bisad, sinu abi, anasema ni sawa kabisa na babake mzazi. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tena kabla hajawa mtume, kwa sababu ye tabia zake njema ametosha kuwa mtume. Alipopata mwanamke wa kuoa Mama Khadija kampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, alifanyaje? Alikurupuka mwenyewe kwanza kwa mzazi, baba kafa, lakini ami yupo. Umeona? Sio wewe umeona mwanamke umempenda, unaenda kumwambia mshikaji wako kwanza rudi nyumbani. Kwa nini? Al-abu sirru hayati, baba yangu mimi ndiyo siri ya maisha yangu yote. Kwanza baba. Mtume kapata mwanamke, anaona huyu ananitoa, ananipenda na mimi nampenda, nafanyaje? Moja katika marafiki zake, mdogo wake Abdullah ibn Uthmani maarufu Abu Bakri Siddiq, si ndio alikuwa katika rafiki zake? Kwani alienda kumwambia Abubakari kwanza? Kwanza kwa ami, baba kafa kwa bana kuna jiko huku, kenda kwa ami yake. Ndani ya familia kwanza linafukuta. Nyie wengine mtajua baadaye. Wewe chidada umemwona mwanamke unaanza kumwambia ustazi mwenzio. Kitoka hapo unalipeleka, unaangalia nani mshikaji wangu kidogo tunaelewana, anajifanya na jicho la kuteua. Unapeleka maskani, oya, Kidawa Mbondela ananipenda, unaonaje? Si unamjua yule Kidawa Mbondela? Sheikh, unaenda wapi huko? Al-abu si hayati, rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Mimi babangu marhumu Mzee Rashid bin Hamedi wa Mziwanda, nilipoona jiko moja hivi la Kizaramo kabla ya Mpemba kuchukua kwa Mzee Ali, kwanza nilikwenda Msanga huko, nikaja nikamwambia babangu, akaniuliza, nimeoa na umri, mke wangu wa kwanza na umri wa miaka 22. Umeelewa? Mke wangu wa kwanza na miaka 22. Wewe unangoja mpaka miaka 40 mpaka kisu chenyewe kinaduga. Vipi bwana? Alwaqtu kasaifi in lam taqta'hu qata'aka, muda ni sawa na upanga. Upanga usipoutumia vizuri kukata, utakukata mwenyewe. Muda utumie. Miaka 22 na kwenda wa 23 ndio nimechukua jiko mimi. Namwambia babangu, aliniuliza swali moja tu, utaweza? Nikamwambia sijui, wewe ndio unajua kama mimi nitaweza. Hizo swali hilo tu, utaweza? Nikamwambia sijui, wewe ndio utajua kama mimi nitaweza. Akanambia nimesikia. Akaniacha. Sijui kama ilifika wiki au ilikuwa chini ya wiki, sikumbuki vizuri. Naenda kumsalimia, anambia swala lako nimepokea, utaweza. Unaona? Swali lako nimepokea, utaweza. Kamwambia ami yako Mzee Pukwa, maarufu tunamuita Mzee Ujuku, wale wanaomjua, babangu mkubwa yule. Kamwambie babako mkubwa, sababu aliniuliza huyo mwanamke yuko wapi? Nikamwambia hivi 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 hivi, na ni muridi wa Mzee Ujuku ami. Kaambia nenda kamwambie babako mkubwa, mimi nishamaliza, utaweza. Unaona maneno hayo? Nimepata 5 kutoka kwa baba.
Wewe unaniona mimi nipo nipo tu. Mimi nasafiria nyota za watu shekhe. Wewe kama unaona huna baraka, wewe na babako. Mimi kwa babangu baraka zipo, kwa mamangu baraka zipo. Kama kwenu nyie hamna baraka, nyie tu. Maana mna kuna baraka. Mimi kwa babangu baraka zipo, kwa mamangu baraka zipo, kwa mashehe zangu baraka zipo. Ukinuna nuna, lakini baraka zipo. Sasa zipo kwangu, wewe unakasirika nini? Wewe huna baraka kwa baba wala kwa mama wala kwa mashehe wako hakuna. Wewe kwani tunagombana? Mimi sijasema unazo wewe. Mimi kwa babangu baraka zipo, kafa tu na bado zipo, na kwa mamangu bado yupo mpaka leo. Nimemficha hapo Chamazi, nimemtoa shamba. Siku mbili mzima, siku tano anaumwa, siku mbili mzima, siku tano anaumwa, hivyo hivyo tunakwenda na baraka zipo. Hivi vigari ninavyopanda panda, kila nikipata napeleka kule, mama ingia, kaa tu hata dakika mbili alafu shuka, utajua mwenyewe cha kusema. We nuna, mimi nasema kwa mzazi wangu baraka zipo. Mama nimepata hiki kipikipiki, panda tu hapo, cha kusema utajua, alafu shuka. Anakaa mama yangu, nampelekea. We sema hivyo hamna baraka. Mimi sijasema mama yangu Mungu wa duniani, ujue hiyo kufuru sisemi. Baba yangu mimi ni baba yangu na mama yangu mimi ni nani? Mama yangu, sio Mungu wa duniani. Hakuna Mungu wawili. Ngojeni kidogo nikuongezeni kidogo. Shekhe, nimempelekea ami yangu mzee Zuberi Salum Pukwa Ruambo aka mzee Ujuku, akanambia nimepokea, nenda. Kumbe na yeye pia ile nenda kajua muda huu yuko darasani anasomesha, naye kaja nyumbani kuongea na ndugu yake. Haijapelekwa posa. Wakati huo marhum shekhe wangu Shekhe Ali bin Abi Bakri ndio ameniachia msikiti wa Kichangani. Baba yangu mzee Mkulale yule pale anajua. Niko pale. Kulikuwa na timu ya wazee wa msikiti 7. Nakumbuka kulikuwa na maulidi Jumamosi kwa Shekhe Kinega, siku ambayo katikati ya maulidi kiamu katokea nguruwe mweusi kwenye maulidi. Jumamosi ile nataka kutoka, anakuja mtu mmoja, bwana wazee wanakuita kesho Jumapili baada ya swala ya magharibi. Sikiliza hii. Nikaitwa na wale wazee tukakaa kichochoroni, wazee 7, wazee kweli, sio wazee katika wazee na mtu kama mimi nimo. Maana wakati mwingine shida za kukosa wazee na mimi nao wananiweka kwenye wazee, hii shida. Wazee kwa maana ya 7 wakanita. Mzee mmoja akatia fatiha hapa. Mimi nashangaa nimefanya nini msikitini hapa ya Rabbi? Wakanambia, wewe kwa nini unataka kuoa sisi hutaki kutuambia? Hujui kwamba shekhe wako katukabidhi sisi wewe na vijana wote shekhe wako aliowaleta hapa, si tumesema wewe ndio unayetufaa. Shekhe wako tumemwambia. Kawaambia nani kule yule mzee Ujuku hata kule posa haijapelekwa, au amejuaje? Nikaona hapa cha kufanya mie nipige magoti tu, wazee nisameeni. Mnaelewa hiyo eh? Basi nikaomba radhi, wakanambia tumekusame. Mzee mmoja akatoa kwenye mkwiji 13,000 pesa kwa jina 10,000 na ananambia peleka posa, majibu yakirudi itatakiwa hela hii. Nyinyi mnanielewa? Majibu yakirudi itatakiwa pesa hii, peleka, tumetoa sisi hapa msikitini. Basi ilichukua kama miezi mitatu minne, ikapelekwa posa, haikuchelewa, ikaletwa majibu, mahari shilingi 3,000 na vitu vidogo vidogo 10,000, jumla 13,000 ile niliyopewa kule. Mshahara kaupo, unachukua mwanamke kwenye mdundiko, hamna tabaka. Huko nimeridhiwa na baba na wazee wa msikiti nao wamenipa 5 kaoe.
Basi walil hadithi bakia.
Nimalizie kwanza mahali pale imebaki kwanza, maana miezi miwili imepita.
Une mfukunyuku, ndo maana umeita musharaka. Kusema kwa kweli, njaa ya ustadhi, ile hela ilikuwa nyingi kwa wakati ule, ile pesa ilikuwa 13,000, lakini haikufika muda ule. Nilifanyia mambo chungu mzima, ndio najiandaa tena na nini na ndoa. Lakini baadaye kabla majibu hayajaja kwa siku 3 4 ama 5 hivi, nikaletewa bahasha na mzee fulani. Bwana kijana, nakupenda sana. Bahasha kufika nyumbani kuhesabu 13,000. Nyinyi mnanielewa mnielewe? Kufika nyumbani kuhesabu tena ilikuwa ngapi? 13,000 ile ile. Basi hayo mengine tena ya kitala, ngojeni na mimi nikiwa mzee tena nawaambia wajukuu zangu. Nikimaliza tena story nakosa utamu. Hata nyinyi mnaijua yote. Nyingine mnajua, pengine hampajui mimi na hadithi ya wajukuu zangu insha Allah. Lakini wawasaina al-insana biwalidayhi, tumemwamrisha kila anayejijua yeye ni mwanadamu akamatane kisawasawa, aambatane kisawasawa, awathamini kisawasawa. Nani? Al-abu sirru hayati, baba yangu ndiyo siri ya maisha yangu. Wal ummu asraru arzaki. Wewe umesoma, we umepata kazi vijana sie, umeanza kupata kazi, yani unaenda kumwambia babako ishapita miezi miwili, kwa mimi baba nilishapata kazi. Wewe una wazimu? Umesomeshwa na wazazi wako wapo hai, kitendo cha kupata kazi, nenda nyumbani kamwambie baba, kamwambie mama, naanza kazi Jumatatu, Jumatano, na ule mshahara wa kwanza ule. Kwa kuwa vijana tunapenda kuficha ficha, haya ficha, lakini hakikisha mshahara wa kwanza una mega kitu cha maana, unaenda kununua vyakula pale nyumbani kwa baba na mama. Kama wako tofauti, kila mahala peleka kiroba cha nini, kiroba cha nini. Umepata kazi yako ya kwanza kabisa katika maisha, unakwenda kutua kwa wazazi, unatafuta nini? Baraka kwa wazazi wako. Siku moja niliwahi kuuliza katika darasa zetu, wewe na umri uliokuwa nao unapata pata visenti hivi, babako au mamako washawahi kustiri maungo yao kutoka mfukoni mwako? Babako au mamako kashawahi kustiri mwili wake kutoka mfukoni kwako? Kwamba msuli ule baba, kanzu ile baba anavaa imetoka mfukoni kwangu. Ushawahi kufanya hivyo? Buibui lile mama kalivaa limetoka mfukoni kwako. Ushawahi kufanya hivyo? Alafu unahangaika umerogwa. Mama yako hujawahi kumstiri, babako hujawahi kumstiri, unasema umerogwa. Hakuroge nani wewe? Hujawahi kuwastiri wazazi wako wakati wao walidumu kukustiri wewe tokea ukiwa mdogo. Hal jazaa'ul ihsani, hata kama babako ana uwezo, hata kama mamako ana uwezo, anafanya kazi wizara, lakini hakikisha kuna siku wewe ulijichanga changa hata miaka miwili na hali duni ulionayo, jichange, hakikisha unapata stara ya mzazi wako. Sasa kama wewe mpaka leo hujawahi kumstiri mzazi wako, wewe utapata nguvu ya kumstiri shekhe wako? Kwamba leo nanunua kofia hii nampelekea shekhe wangu, kanzu hii nampelekea, utaweza kufanya hivyo? Babako na mamako hujawahi kuwastiri. Kuna mahala tunakwama wenyewe. Katika madhaifu katika dunia ni wazee, na katika hao wazee ni baba zetu na mama zetu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahitaji baraka, anasema wa hal turzakuna wa tunsaruna illa biduafaikum, hakika ninyi hamunusuriwi na majanga mbalimbali na wala hamumiminiwi riziki isipokuwa kwa sababu ya kuwajali wale madhaifu katika ninyi. Na katika madhaifu wazee wako.
Walikuwa na nguvu, sasa hivi hawana tena nguvu. Wewe unazurura tu, humjali baba wala mama. Alafu ukikaa kwenye tawasuli unafumbia macho mwenyewe, unaona kama unafanya cha maana. Allah Allah ilahu khalqi ya Allah ya man yara wala, huna radhi ya babako. Allah Allah ya nini? Wewe jidada muridi hao waking'ang'ania kwenye benea likongondela likongondela, shekhe likongondela kwanza kwa baba na mama. Tuko pamoja eh? Anafanya kitu wenyewe wataalamu wanasema jumla ta'liliya, inaitwa jumlatun ta'liliya. Kwa nini Mungu atuhusie kwa wazazi? Anaanza kutaja vigezo, na vigezo vya kwanza anakutosheleza kwa yule mnyonge zaidi ambaye ni mama. Hamalathu ummuhu, huyu mwanadamu mama yake alimbeba tumboni. Kambebaje? Wahnan ala wahni. Wahnan imma tutaifanya ni mansubun ala nazi al-khafidh. Hamalatu ummuhu biwahnin ala wahni, kwa hiyo ni mansubun ala nazi al-khafidh. Mama yake alimbeba kwa udhalili juu ya udhalili, kwa tabu juu ya tabu. Yani baba kautua mzigo, kamwachia mama, anahangaika na udongo kidogo, mbilimbi kidogo, embe mbichi kidogo, matapiko ndio usiseme, mara kapungua damu, mara malaria. Wahnan ala wahni. Na imma tutaifanya hiyo wahna na hapo ilipo mansubun ala alhali, ay hala kauniha dhata wahnin ala wahnin, hala kauniha dhata wahnin. Kwa hiyo wahna na hapo ilipokaa imma mansubun ala nazil khafidh, imma itakuwa hali ala qadri alishtiqaqi. Mama alinibebaje? Mama alikubebaje mpaka Mungu anatuamrisha tushikamane nao hawa wazazi kwa upendo mkubwa, kwa huruma mkubwa, kwa wema usiosemeka. Hamalathu ummuhu wahnan. Mama huyu ndiye yule unayemuadhiri katika vijiwe vya bao na karata kwamba mama yako mwanga, ndiyo huyu unayekwenda kumdhalilisha kwa watu, ndiyo huyu. Hivi wewe mwenyewe unamdhalilisha mama yako, sisi tukimdhalilisha kuna shida? Umeanza mwenyewe. Waman yahun yashulil hawanu alayhi mali jurhin bimayitin. Acheni hizi tabia. Hata kama ubinadamu umekuzoa unahisi jambo hilo, kaa nalo moyoni, usimfedheheshe mzazi wako. Niliwahi kusema siku moja hapa msikitini, wewe sema utakavyosema, mie mamangu yupo hai, mwite utakavyomwita, mimi sikusikilizi yule mamangu. Mimi hata kama ingekuwa kweli madai yako mamangu mchawi, mimi akaniua, mimi napata hasara gani? Kati ya yeye na mimi anayepata hasara nani? Mnajifanya mtaki kusema, hamjui. Yeye si anapata hasara mwenyewe? Mtoto hana. Mimi hata nikifa mama bado ninaye tu. Si yupo huko juu huko. Tuacheni hivi vitabia vya kutukana wazazi wetu, kuwadhalilisha wazazi wetu. Hivi vitabia si vizuri. Kwa nini mama yako avuke nguo mtaani? Chanzo wewe. Kwa nini baba yako avuke nguo mtaani? Chanzo ni wewe. Kila wakati unamtoa chozi tu mzazi wako, na pengine kamwe si kweli. Sheitani alikuja siku moja akavaa sura ya nani? Ya huyo mama ama baba, anakuja pale anainama inama, he, mama usimzee Nyangondae huyu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichosema, shetani kashindwa.
Kuivaa sura na mwili wa nani? Wake yeye tu. Lakini si wengine wote tunaweza wakaona Hamisi, siku unaniona mimi, oh, si shehe wangu huyu. Hey. Ina maana shehe naye yumo kwenye kile chama. Maana kuna watu kila aina ndoto anayoiota anaamini. Kila ndoto atakayoota anafanyaje? Wewe huwezi kuwa na kila ndoto sahihi, wewe nabii. Ndoto nyingine mashaitani wanakuja kukugombanisha na mzazi wako. Kuwa makini. Hamalatu ummuhu, alimbeba mama yake mwanadamu huyu hali akiwa na tabu juu ya tabu. Leo mama kwa sababu kanibeba mimi hawezi tena kukaa jikoni dakika 15 kusonga ugali. Wahanan, nyama ilivyokuwa tamu haiwezi tena, nyama haiwezi. Anataka bamia, majani majani yale yale, matembele yale, ndimu nyingi. Baba ana habari, kakaa pembeni anacheka, sema mimi yule. Ndio mimi yule. Sasa wewe umekuja duniani una nguvu, unakaa getini uwanja wa Taifa kuzuia watu wasiingie bure, unajiona wewe babu kubwa, unakwenda kumdhalilisha mama na baba. Acha ufedhuli, mama kataabika kwa ajili yetu. Kuna lile sisi ambao hatukuona tabu alizozipata mama zetu, lakini tunayaona sisi tuliooa, Allah akatutunukia watoto. Shemeji yangu Sheikh Rashid watoto 7 na ushehe wako uliokuwa nao, lakini nafika wakati mwanao analea, analia usiku, anapiga kelele usiku, mwanao analia, anageuka, mbembeleze huko, mimi nimechoka. Yani yeye hayumo, yeye hayumo, anamsukumia mke, mbembeleze kelele bwana, mimi nimechoka. Kelele darasani nikienda kusomesha, kelele kazini, kelele tena hata kwenye kulala, au nendeni sitting room huko. Yeye anataka tena apate kukoroma. Leo rafiki yangu Hamisi kakua na anakaa msikitini hapa anaswalisha, anamuonea, anamfanyia ufedhuli babake na mamake. Maana ndio huyo hapa. Wanafunzi mwanawe anaswalisha tarawih. Hafidhul Qur'ani na babake hafidhul Qur'ani, mwalimu wake mwingine huyo hapo hafidhul Qur'ani. Si tuna mtihani watoto wetu ndio wale wanaokota machupa. Da, Mungu atuongoze na vizazi vyetu. Mabwana, haya majambo kusema kwa kweli tutakiwa tuwe na moyo wa maumivu na tuwaombeeni sana watoto wetu. Ujue watoto wetu tuwe tunawaombea kweli kweli, mtihani. Maki inafika wakati anapita mwanao mpaka wanajiuliza yule kweli wangu yule? Lakini ndo wako mzee wewe. Dua zinahitajika eh? Akasema wafisaluhu, na kitambo chake cha kumnyonyesha mtoto huyo, kipindi kizima cha kumnyonyesha mtoto huyo, fi amaini, ni ndani ya miaka 2. Unamfyonza mama tu maziwa, umenyonya umeshiba, dakika 15 unaanza kupiga kelele. Hey, mtoto ataniua huyu, atanitoa damu. Na kwenda unanyonya tu kwacha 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 kwacha. Mama ajui, kumbe ndio huyu mkabaji wa Maputo anakuja ananyonya kiasi hiki. Kumbe wewe unakuja kusumbua Maputo. Wafisaluhu, na kitambo cha kumnyonyesha mama anahangaika na mimi, mama anahangaika na wewe, fi amain, ndani ya miaka 2. Usingizi unalia, njaa unalia, kiu unalia, joto unalia, unaumwa. Yani wewe kila kitu shiaru yako ni kufanyaje? Wewe alama yako ni kulia tu. Inakwenda mama mpaka anakuzoea ule ufundi wa Allah. Fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Kile kilio tu, joto anataka aoge, anaona joto, kaambiwa na nani? Ilhamu ile ni ya Allah. Sikia Fatuma, mletee maji ya kunywa mtoto ana kiu. Yaani wewe unalia, mama anajua hii hapa hii kikiu.
Anakuja yuko pale, kaja shangazi yake, mbona analia hivyo, anaumwa? Hapana, anataka kulala huyu, kanong'onezwa. Mama anayaelewa yale. Na watu wengine katika sisi, mama alipotuleta duniani siku ile ya kutununua, ile siku yenyewe ya kutununua, mnanielewa lakini eh? Rama unao watoto unajua. Ile siku ya kutununua ile, pengine ilikuwa chupu chupu mama ondoka duniani. Wako watoto wenyewe ndio si wengine tunatanguliza viuno ujue. Madaktari sema anatoka vibaya. Hiki nini hiki? Mbona kama gongo? Kumbe umetanguliza kiuno. Allah, Al-Imamu Jaafar al-Barzanji angalia anamueleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa baraza sallallahu alayhi wasallam wadi'an yadayhi ala al-ardi rafi'an ra'sahu ila as-sama'i al-aliyya. Mtume anakuja siku anazaliwa, amekuja mikono, ametoka akatanguliza kichwa, alafu kile kichwa akakigeuza anatazama mbinguni, mikono ameweka chini. Wewe unatanguliza bungu bungu, wengine wametanguliza goti. Huyu mtoto mbona kichwa chenye kidogo dogo, kumbe goti. Yezo nini? Mama yote hayo kapata nayo tabu. Angalia Allah anaposema min ay shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara. Hapo hapo thumma sabila kisha njia aliyojilia mwanadamu anatoka kwa mamie anakuja duniani haikuwa ya kawaida. Mungu ndio amerahisisha mwanadamu atoke kwa njia ile, unless otherwise mwanadamu hawezi kutoka pale. Thumma sabila, yani Mungu ndio ametia wepesi mpaka ukatoka pale. Billahi alaikum, njoo alafu madaktari waseme tunakurudisha huko huko, urudi. Yani ile njia ni sawa na neno, ile njia ya kujia ni sawa na ukilitoa neno kubwa pap, unaweza kulirudisha. Likitoka limetoka, utangata kidole tu, lakini ndo lishatoka ile. Basi ndio hivyo hivyo na mwanadamu, ukishakuja urudi tena. Thumma sabila, manake Mungu mpaka anatumia lugha hii, maana yake kikawaida pale hawezi kutoka kiumbe. Na ndio maana unasikia kuna kitu kinachoitwa kuongeza njia. Na kabla kuongeza njia kuna kitu kilikuwa kinaitwa kukagua njia. Maana sio unapeleka roli tu la porini kwenda kubeba mkaa, kagua njia, litatoka ili baada ya kubeba mzigo. Vinginevyo litakaa huko huko. Sijui naeleweka kwa lugha hii? Anishkuli. Al-Imam Az-Zamakhshari anasema hadhihi an litafsiri wal bayan. An hiyo iliyokaa hapo imekuja kufidisha ufafanuzi huo. Mwanadamu tumemuhusia nini kwa wazazi? Anishkuli. Kwanza tulichomuhusia mwanadamu ajenge maisha ya kunishukuru. Yani kila hatua ya mwanadamu amshukuru Allah. Yani kuanzia ile sperms inakwenda kwenye qarar aliyoitaja katika surati Al-Mursalat, alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lumin faqadarna. Kuna mfuko maalumu sperms zilikaa huko kwa muda fulani mpaka ukawa wewe ni mwanadamu. Angalia zile atwari khalqika, hatua za kuumbwa kwako. Sasa kwa haya yote mpaka leo unaitwa mtu, bali umefika kukua kama mimi naitwa baba na nimepata zali. Mungu kaniongeza. Sio baba tu leo, na mimi babu kwa japokuwa sijazeeka. Babu bi maana al-kalima. Sheikh Robo, babu ujue kabisa. Mjukuu katoka hapa, nilimbeba katika pingili za mgongo, Mungu alimficha humu. Allah, habari kubwa. Mungu anasema kwa wewe kuwa mwanadamu, akakupa watoto, akakupa akili, pengine wajukuu, riziki, unaweza kuvaa nguo. Anishkurli, ya kwamba dumu kunishukuru.
Kila unachokiwaza katika kichwa chako na kukifikiri ni shukuru. La kwanza umehusiwa na Allah. Jenga utamaduni wa kumshukuru Allah. Yawezekana umekosa kile, lakini Allah amekupa hivi, anishkurli. Moja, mbili, nini? Waliwalidaika. Ndio hivi eh? Hapa bwana tunakaa sana hapa. Tunakaa sana hapa hata tukisoma aya mbili, kwa sababu dini yote ndio iko hapa. Yaani mtu yoyote akipakosa hapa hana dini. Dini yote iko hapa. Yaani mtu asali, afunge, aende hija, atoe zaka, kama hana mahusiano na wazazi wake hana dini. Na ye yupo tu lakini hanayo. Kwa hiyo lazima tukae hapa kumsisitiza kila mmoja arudi katika laini, mabwana wazazi. Lakini pili, tukamuhusia mwanadamu na kumwamrisha waliwalidaika, washike wazazi wako wawili, washukuru wazazi wako wawili. Ikiwa wao ni atifa limutlaqil jam'i, basi itakuwa nishkurli washkuru walidaika. Fashukuranu lwalidaini laisa shukurana ila, shukurani ya wazazi wawili sio shukurani yangu, lakini wote wanashukuriwa. Shukurani ya Allah kumwabudu na shukurani ya wazazi wawili ni kuwatunza na kuwathamini na kuwaenzi. Anishkurli waliwalidaika. Lakini tukikadiria wao ni atifa, wa ma baina alwawi waljumla kalimatun mahdhufa, ay anishkurli wa ahsin liwalidaika, nishukuru mimi na wafanyie wema wazazi wako. Mimi nishukuru na wazazi wako wafanyie wema. Haya tumemwamrisha mwanadamu, akafunga kwa hasr, nayo ni hasrun tamun liifadati alqasri ma'an ilayya almasir, ay almasiru ilayya. Na hiyo ni alil awidha. Msumi mnapenda penda nahau hiyo almasir, hiyo ali iliyokaa hapo inaitwa alil awidha an hadhfi almudhaf ilayhi, ay ilayya masirukum, masirukum ilayya, nyinyi na wazazi wenu, masirukum ilayya. Ikaondoshwa mudhafu ilayhi, ikawekwa al katika nafasi yake, ilayya almasir, kwangu mimi tu ndiyo marejeo yenu nyote, nyinyi na wazazi wenu na wazazi wa wazazi wenu, nyote mtarudi kwangu. Kwa hiyo kama mnajua mtarudi kwangu, nyinyi mtatakiwa mujieleze kwa nini hamukunishukuru Mola wenu na hamkuwatendea wema wazazi wenu. Na wazazi wenu watasema kwa nini hawakukufundisheni kunishukuru, kwa maana kuniabudu mimi, na kwa nini hawakukupeni malezi bora ya kukutunzeni nyie wazazi. Baba aseme sasa, atajitetea, Rabbi, mimi nimemfundisha huyu aniheshimu, mtoto mwenyewe nguruchu kama kambare. Lakini baba atatakiwa aseme kwa nini mwanao alikuwa hana adabu. Baba atoe maelezo, nimemfundisha mtoto alikuwa asikii, alikata kamba. Sawa sawa. Lakini wa enjahadaka, Allah sasa anasema, anarudi wasia wa mwanadamu aliyehusiwa. Lakini ikitokea wazazi wako wamekulazimisha, wa enjahadaka, na ikitokea wazazi wako wamekulazimisha, ala an tushirika bi, kwenye jambo la kunishirikisha mimi, wazazi wanakulazimisha twende kwenye rengwe, ngoma ya mashetani, madogori, kama wamekulazimisha wazazi wako, ma laisa laka bihi ilmun fanafyu lilmi yadullu ala nafyi shariki.
ma laysa laka bihi ilmun, fanafyu lilmi huna yadullu ala nafyi shariki. Sema Dr. Wahbatu Zuhaili alipokuwa akichambua aya hii kwenye jambo ambalo wewe huna taaluma nalo, kwa maana humjui anayeshirikiana na Mungu katika umungu wake. Fala tuti'huma, usiwatii wazazi wako kwenye hilo, sio kwenye kila kitu, kwenye nini? Hilo hilo. Fala tuti'huma. Kinazungumziwa nini? Habari ya ushirikina. Na hapa unaona uzito wa ushirikina, namna tulivyochambua na tulivyoeleza uzito na thamani ya baba na mama. Lakini bado kama watakuamrisha twende ukacheze lengwe, tukampunge kinyamkera, bado Mungu anasema heshima yao, daraja yao, nafasi yao itabaki pale pale, lakini kwenye hili achana nao, usiwatii. Wanakwenda wazazi kwenye ushirikina. Tazama hapa, na wewe umeambiwa huko usiende, lakini nini? Wasahibahuma fi dunya maarufa. Bado pamoja wanakwenda kwenye ushirikina, na wewe walikutaka ukawaomba radhi wazee wako, sio uwajeulie, ukakataa kwa hili, wazee wangu nakuombeni, nakuombeni, niko chini ya miguu yenu, kwenye hili mimi siwezi. Lakini dini bado inakutaka, Allah bado anakutaka. Wasahibahuma, ishi nao wazazi wako hao wawili, fi dunia, katika maisha yenu ya dunia. Ishi nao vipi? Maarufa, kwa kuwafanyia mazuri mazuri tu. Umemwona baba na mama huyo anakwenda kwenye nini? Ushirikina. Wewe hujaenda, umewaomba radhi, huwezi kushiriki hilo, lakini sheria bado, sio kwa sababu ye mshirikina umfanyie ufedhuli, bado Allah anasema wasahibuhuma fi dunya le, bado wana haki yao ya wema iko pale pale. Hatuzungumzii habari ya Uislamu tu, ubinadamu, baba ni baba, hata angekuwa baba yako mlevi, wasahibuhuma fi dunya maarufa. Dhambi kubwa kuliko dhambi yoyote ile, nambari moja ni nini? Shirki. Sio zinaa shekhe, sio kamari, sio ulevi. Dhambi namba moja ni ushirikina. Lakini bado Allah anasema pamoja na babako wamjua mshirikina, na weka kutaka uingie katika chama cha ushirikina, muombe radhi, usitii hilo, lakini haki yake ya kumfanyia mema iko pale pale, pamoja na uzito wa shirki. Na kwa kuwa umeikataa ile, wattabi sabila man anaba ilai, Mungu anataka hii sasa katika maisha yako, fuata njia ya yule ambaye siku zote anajirejesha kwangu. Anaba bimaana taba, anaba bimaana arrujuu ila Allah, ni kujirejesha kwa Allah. Wattabi sabila man anaba ilai, fuata mienendo, fuata njia ya yule ambaye anaba ilayya, siku zote anarudi kwangu, anasali, anafunga, anafanya istighfari, anafanya toba, fuata njia yake. Thumma ilayya marji'ukum, karudia tena, kisha jueni kwangu mimi ndiyo marejeo yenu nyote. Fa unabbiukum bima kuntum ta'malun, nitawaelezeni moja baada ya jingine kwa yale mliokuwa mkiyatenda.